Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeshuhudia michezo mitano ikipigwa katika viwanja mbalimbali na vigogo vya soka la Tanzania Simba, Yanga na Azam FC vikishuka dimbani. Simba wao sasa wanahitaji pointi moja tu kutangaza ubingwa rasmi. Basi kabla ya kutazama yale ambayo yamejitokeza katika mchezo wa Yanga na Namungo FC, tuone kwanza matokeo ya michezo mingine iliyopigwa katika viwanja vingine. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Mbeya City. Simba wakiwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya wakikaribishwa na wenyeji wao Mbeya City. Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yote yakifungwa na nahodha John Raphael Bocco. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar na Azam FC katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera, ambako Kagera Sugar waliweza kuizabua goli 1-0 Azam FC. Alliance FC wakiwakaribisha Polisi Tanzania katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza waliweza kulazimishwa sare ya goli 1-1. Biashara United wakiwa katika uwanja wao wa Karume mkoani Mara waliweza kuizabua magoli 4-0 timu ya KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine uliotazamwa na wengi zaidi mbali na ule wa Simba na Mbeya City ulikuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na Namungo uliochezwa kuanzia majira saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikishuhudiwa Dar es Salaam Young Africans wakitoka nyuma kutandikwa magoli 2-0 na kusawazisha magoli yote kupitia kwake David Molinga ndama mtoto ya ng'ombe. Basi baada ya matokeo hayo tuweze kutazama basi yale mambo 10 ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo kwa mujibu wa Ali Kamwe. Jambo la kwanza, dakika 90 za kibabe kwa wananchi kupata pointi kibabe mbele ya Namungo. Ile fighting spirit ya wachezaji ya Yanga ilionyesha mentality ya timu kubwa inaposaka matokeo. Jambo la pili, Namungo alikuwa na wakati mzuri, performance nzuri, kitu pekee kilichowanyima pointi 3 ni mentality ya timu ndogo, walikosa nidhamu ya kimchezo kulinda mabao yao. Jambo la tatu, Edward Charles, mabao mawili safi kabisa, utulivu mkubwa, maamuzi sahihi kwenye bao la pili. Ballack baada ya bao hili akacheza akiwaza picha yake kwenye magazeti ya kesho na kusahau majukumu yake ya kukaba. Yanga wakatumia upande wake kurudi mchezoni. Jambo la nne, David Molinga amefunga mabao 8 kwa ajili ya Yanga, lakini leo amefunga mabao mawili kwa ajili yake. Hana deni na mashabiki wa Yanga, ameonyesha anachokosa ni imani tu kwenye kikosi. Jambo la tano, Hashim Manyanya leo amenionyesha upande wa pili wa ubora wake. Winga mbishi, mgumu asikata tamaa, alifanikiwa kuiweka safu ya ulinzi ya Yanga kwenye presha kubwa licha ya kuchezewa rafu mara kwa mara. Jambo la sita, Deus Kaseke katika kiwango bora sana ambacho ubutu wa mastraika wa Yanga umemfanya aondoke bila asisti. Jambo la saba, Lusajo hakuwa kwenye kiwango bora sana, lakini Blaise Bigirimana na Kikoti waliwapa viungo wa Yanga mateso wasiyoyatarajia. Utulivu na maamuzi ya haraka walipokuwa na mpira mguuni. Jambo la nane, Tarek Seifu, presha ya mchezo ilimchukua akapoteza umakini. Kuna nyakati aliwakumbusha mashabiki wa Yanga walichokikosa kwa Yikpe. Alipoteza sana pasi muhimu timu ilipokuwa inatengeneza shambulizi. Jambo la tisa, Adeyum Saleh hakuwa kwenye kiwango bora, aliongozwa zaidi na hasira na sio mbinu za timu. Kama refa angekuwa mkali kidogo, pengine asingemaliza hii mechi bila kadi nyekundu. Jambo la 10, well done line 2 Athman Rajab kutoka Kigoma alikuwa sahihi kulikataa bao la Yanga, akasimamia maamuzi yake kwa kujiamini licha ya presha kubwa ya wachezaji na mashabiki. Ule ndio uthubutu unaotakiwa kwa waamuzi wetu. Jambo la 11, mashabiki wakiwa kama hawamwelewi Molinga, lakini ndiye aliyewapa furaha kutoka nyuma hadi kusawazisha magoli. Baba Zahera anadai msimu ukiisha Molinga anaondoka zake na Yanga wanabaki na Yikpe. Jambo la 12, draw ya maajabu ya Yanga na Namungo. Magoli yote ya Namungo yalifungwa na mtu mmoja ambaye ni Manyama, wakati kwa Yanga nayo yakifungwa na mtu mmoja ambaye ni David Molinga Falcao. Baada ya mambo hayo 12, sasa hebu tuone msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara jinsi ulivyo. Pale kileleni Simba anaendelea kuongoza akiwa na michezo 31 na pointi 78. Nafasi ya pili wapo Azam FC wakiwa na michezo 31 na pointi 58. Yanga nafasi ya tatu na pointi 57. Namungo FC nafasi ya 4 wakiwa na pointi 55. Coastal Union nafasi ya 5 pointi 48. JKT Tanzania nafasi ya 6 pointi 47. Sawa na Polisi Tanzania nafasi ya 7 wakiwa na pointi 47.
Nafasi ya 8 wapo Kagera Sugar na pointi 44. Nafasi ya 9 wapo Biashara United na pointi 43. Nafasi ya 10 wapo Tanzania Prisons na pointi 42. Nafasi ya 11 Ruvu Shooting na pointi 41. Nafasi ya 12 Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 37 sawa na Mwadui FC katika nafasi ya 13 wakiwa na pointi 37. Nafasi ya 14 wapo KMC FC wakiwa na pointi 36. Nafasi ya 15 wapo Ndanda FC na pointi 35. Nafasi ya 16 wapo Lipuli FC na pointi 34. Nafasi ya 17 Alliance FC pointi 33. Nafasi ya 18 Mbeya City wakiwa na pointi 30. Nafasi ya 19 wapo Mbao FC wakiwa na pointi 26. Na wanaofunga ukurasa ni Singida United katika nafasi ya 20 wakiwa na pointi 15 tu hadi sasa, ligi kuu ikiwa katika raundi ya 31.